Tena mpendo wangu katika runinga yetu siku ya leo unaonitazama. Mimi ni Apostle Francis Maingi wa Champions of Christ Church International. Tuko hapa mji wa Limuru. Ukifika tu Limuru stage, behind Ketia Supermarket, kama 150 meters kutoka hapo Ketia Supermarket, tuko nyuma yake. Ukija angalia ama ulizia kanisa la Champions of Christ Church International na Mungu atakubariki. Pia unaweza angalia namba zetu ambazo ziko hapo chini ya runinga yako. Unaweza tupigia, unaweza fanya mawasiliano nasi na Mungu atakubariki sana. Tuko hapo na tunashikana na ukuta wa Bata Shoe Company. Kwa hivyo ni baraka sana unapokuja tuabudu pamoja nasi, na hata kama uko mbali, wasiliana nasi kupitia hiyo namba ni ya WhatsApp na kila kitu, na Mungu wetu atatubariki sana. Mungu wetu awabariki na awatendee makuu. Nataka tuendeleze somo letu ambalo tulikuwa nayo hiyo kipindi kilichopita, na Mungu atatubariki. Naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba neema yako na rehema zako na utukufu na nguvu zako. Naponena na mwanao ambaye ananitazama popote alipo na anayenisikia, na achilia nguvu zako na uwezo wako. Naomba ukabariki watu wako, ukawaponye, ukawatendee miujiza, ishara na maajabu wakati ili neno linapopita. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Sema amen. Asante sana. Naomba tusome katika kitabu hicho cha Proverbs chapter 6, Mithali 6, na Mungu wetu atatubariki, maana yeye ni Mungu mkuu na yeye ni Mungu mwema. Kipindi kilichopita tulisoma mstari wa 6, mstari wa 7 na wa 8, ambayo inasema ya kwamba wewe mvivu, toka mtazame chungu, tafakari njia zake, ukapate hekima. Ni maana yeye ana akida, yeye ana msimamizi, yeye ana mkuu. Alafu mstari wa 8 unasema ya kwamba lakini yeye huwa anafanya kazi, anatafuta chakula chake wakati wa jua na hata wakati wa mavuno, na anaweka chakula chake cha kutosha. Kwa hivyo mwaka huu wa 2025 Mungu anatenda, anainua watu wake. Ni vizuri sana wakati watu wanainuliwa, isifike pahali usemange ya kwamba tulikuanga na fulani nikaona ameanza kuuza kitunguu akainuka. Tulikuwa na fulani akaanza kuuza sukuma wiki nikaona ameinuka. Tulikuwa na fulani nikaona ameanza kuuza mahindi choma akainuka, na mimi nikabaki hivi. Tulikuwa na fulani akaanza kupigia watu viatu rangi na akainuliwa. Ama nilikuwa na fulani mkimuona akawa conductor wa bus ama wa matatu ama wa Nissan na akainuka tu akaniacha hapa, ama akawa driver. Wewe usidharau hicho kidogo ambacho Mungu amekupea hekima ya kukifanya. Ni vizuri kuchukua nafasi yako na kufanya kazi. Tukatae uvivu mwaka huu na kusonga mbele. Mwaka huu tukatae mambo ya uvivu, kusonga mbele, tufanye kazi, tujitolee, ili ukienda mbele za Mungu naambia Mungu, God bless the works of my hands. Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Lakini Mungu hawezi bariki kazi ile ambayo hujafanya. Mungu anabariki hiyo kazi ambayo umefanya. Unatolea Mungu sadaka. Unapopeleka sadaka katika nyumba ya Bwana unamwambia Mungu, oh, tazama hii sadaka nilitoa kwa ile kazi ambayo umenipa, ninakufanyia. Bariki kazi ya mikono yangu. Wakati unapolipa zaka yako, zaka ni fungu la 10. Unapolipa hiyo fungu la 10, unamwambia Mungu, oh Mungu, ninaomba ya kwamba ukabariki kazi ya mikono yangu. Na unaona Mungu anakuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaomba ya kwamba Mungu akajidhihirishe. In this season we are shifting to higher heights and I want to go together with you. Shift to higher heights. Toka mahali ulipo uende katika vitengo vya juu. Usikubali kukaa pale. Hata kama ile faida unapata ni kidogo, fanya kazi kwa bidii. Kataa roho ya uzembe, kataa roho ya uvivu, na utaona vyenye Mungu atakuinua. Nataka tusome hiyo kitabu cha Mithali mlango wa 6. Nataka tusome kuanzia mstari wa 9 kuteremka kidogo, na Mungu atatubariki. Maandiko inasema hivi, mstari wa 9: ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Hebu sikia. Ati wewe mvivu utalala mpaka lini? Maandiko inauliza hivi. Mungu anakuuliza wewe mvivu utalala mpaka lini? Ati wewe unalala unasema, oh, ukiulizwa siku hizi unafanya kazi wapi? Oh, unajua kazi zilikosekana, kulienda kuka.
Maandiko inauliza, wewe mvivu utalala mpaka lini? Utatoka katika huo usingizi lini? Nataka ujiulize haya maswali. Wewe ambao unaniambia kwamba apostle, mimi sina kazi. Wewe mtumishi wa Mungu, oi, sina kazi, niombee kazi. Ndio, nitakuombea kazi, lakini sikuombei kazi ulale. Chukua hatua. Kuna maandiko ambayo nilitaja katika hicho kipindi kilichopita, nikasema ya kwamba maandiko inasema ya kwamba mipango iko katika mawazo ya mwanadamu, lakini Mungu ndio anaamurisha nyayo za wenye haki. Usingojee Mungu akuje kukupangia mipango. Mipango ni wewe unapanga. Mungu kile anafanya, anaamurisha nyayo zako. Kile umeanza kufanya, na yeye Mungu anaenda pamoja nawe. Kama umeenda kwa biashara, Mungu anaenda na wewe kwa hiyo biashara. Kama unafanya biashara, Mungu anafanya na wewe hiyo biashara. Kama ni kazi umeajiriwa, pale unaenda kufanya kazi, Mungu anakuwa pamoja nawe katika kila kazi, ile kazi unayofanya. Na ndiposa maandiko inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Utalala mpaka lini? Maandiko inauliza hivyo katika hicho kitabu cha Methali, Proverbs chapter 6 verse 9. Utalala mpaka lini? Utaondoka kwenye usingizi lini? Mstari wa 10 unasema hivi, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Sikia hiyo maandiko. Mstari huo wa 10. Methali 6 mstari wa 10. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Ati wewe kazi yako ni kusinzia, wacha nisinzie kidogo, wacha nilale kidogo, wacha nikunje mikono nipate usingizi kidogo. Mpaka lini utalala? Mpaka lini utakuwa unasema kila wakati sina kazi? Mpaka lini utakuwa unasema ya kwamba oh, nisaidieni, oh, nisaidie, ninaomba kuna kitu imetokea, naomba unisaidie. Utaomba mpaka lini? Utakuwa bega mpaka lini? Ati kazi yako ni kulala. Oh, wacha nisinzie kidogo, oh, wacha nilale kidogo, oh, wacha nikunje mikono nilale kidogo. Maandiko inauliza mpaka lini? Huyo ni Mungu anakuuliza wewe utalala mpaka lini ukisema ya kwamba hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ati unangojea, mimi nimesomea udaktari, nangojea. Oh, mimi nimesomea uinjinia, ninangojea. Oh, mimi nimesomea upilot, ninangojea. Kabla ufikie hapo, wewe tengeneza a stepping stone to your destiny. Anza kufanya kazi. Hata kama unasema ya kwamba hakuna ajira, Mungu amekupea hekima. Mzazi wako amelipa karo ya shule, umesoma, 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 umesoma. Tumia hiyo akili, hiyo hekima ambayo mzazi alikupeleka shule ukasoma, tumia kufanya mambo uinuke kutoka hapo chini. Wakati unapanda kwa mti, hauwezi panda kuanzia kule juu. Unaanzanga hapa chini, unang'ang'ana ukipanda kwenda juu. Na wewe kubali kuanzia hapo chini, wacha kulala. Wachana na usingizi. Mungu anataka kukuinua kwa vitengo vya juu. Usikubali kulala, chukua hatua na utaona vyenye Bwana wa mabwana atakuinua katika maisha yako. Mstari wa 11 unasema hivi: hivi umaskini wako uja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hivi umaskini wako uja kama mnyang'anyi. Yaani umaskini unakuja hivi kukunyang'anya, eh? Unakunyang'anyia amani, unakunyang'anyia furaha, unakunyang'anyia ile neema ambayo ulikuwa nayo kwa sababu ya kulala. Usikubali kulala, usikubali kuwa mvivu, usikubali kuwa mtu mzembe. Hapana, toka huko, kataa uzembe. Simama na Mungu atakupigania. Mstari wa 12 unasema, mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenyewe kinywa cha upotofu. Mtu unapata ya kwamba kwa sababu ya uovu tu anaona ya kwamba mimi siwezi fanya kazi. Hao ni wale watu wanaingiwa na roho, na mtu amekuwa mvivu, badala ya kufanya kazi Mungu amuinue, yeye ameingiwa na wizi. Kazi yako ni kutapeli watu kwa simu, una hijack Facebook ya watu, una hijack WhatsApp ya watu, unaanza kusema oh, niko na shida, nitumie 5,000, nitumie 300, nitumie hiki, ni mimi fulani, na kumbi wewe umekuwa tapeli.
Umekuwa mtu muovu, badala ujifanyie kazi, uinuke ufanye kazi. Uvivu wako unakupeleka katika maovu. Wewe kile ambacho unaona cha maana, wewe ni kijana mdogo, unatafuta wale wamama wazee wako na pesa ili wakuweke wewe ndio ukule ndiposa uweze kuendesha gari na mambo kama haya. Uovu umekukalia. Msichana mdogo unatafutana na wazee kwa sababu ya pesa, hautaki kufanya kazi, umezembea, umekaa katika mambo ya uvivu. Kazi yako ni kulala, kazi yako ni kujipaka lipstick na kujipondoa na mambo kama yale, lakini hautafuti pesa. Kazi yako, uovu unakuingia kwa sababu ya kulala. Maandiko imesema ya kwamba umasikini, ukiwa wewe ni mtu wa kulala tu, wewe ni mtu mvivu, umasikini unakuja kwako kama mnyang'anyi. Hapo katika Methali 6 mstari wa 11, ati umaskini hivi umaskini wako uja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Umaskini unakuja kwako. Na sasa ile mbaya ni ya kwamba uovu unaanza. Mstari wa 12 unaona mtu asiye na kitu, maana umekuwa mvivu sasa hauna kitu. Mtu wa uovu, unakuwa mtu wa uovu mabaya. Maana mimi ango yangu alikosa kunitafutia kazi. Wewe hukuumbwa utafutiwe kazi na ango yako. Mimi andi yangu ni mwenye tajiri na hawezi nisaidia. Atakusaidiaje? Wewe si umekuja katika hii dunia? Fanya kazi, wachana na uvivu, wachana na uzembe, fanya kazi. Ati mimi ninatafuta sugar mami, Mtu ambaye atakuwa anakuweka kwa gari yake anakubeba. Wewe mtoto mdogo, maovu yamekukalia. Wewe ni kijana mdogo, uko na nguvu, unaweza fanya kazi, unaweza ambia watu acha niwabebee hii kitu, unawabebea vitu, unalipwa pesa, unaweza fanya kazi ya pikipiki, boda boda, unafanya kazi unapata, lakini unaingia katika maovu kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya uvivu. Toka hapo, maovu yanaanza kukufuata. Huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Maneno yale unanena tu ni ya upotofu. Hata mkiona ango yangu sio mzuri, anaonanga niko na shida na hawezi nisaidia. Chukua hatua, wewe enda fanya kazi, wachana na uvivu. Mkiona ya kwamba hata fulani ni kazini yetu na ndio yako kwa ofisi kubwa na anajua nimesoma hawezi niandikisha, hapana, amini Mungu. Wacha kulaumu binadamu na hata wacha kulaumu Mungu. Wewe ndio unalala, wewe ndio umekuwa na uvivu, wewe ndio umekuwa na uzembe. Kataa roho ya uzembe, toka, fanya hiyo kitu kidogo na utaona venye Mungu atakuinua. Nimeona watoto wengine wanasoma shule. Mtoto anatoka shule, ako day school, anatoka secondary, ako form 1, form 2, form 3, form 4, na unaona ya kwamba ikifika jioni ametoka, ametoa manguo, unaona ya kwamba amechukua watermelon zimekatwa vizuri, anaenda akizungushia watu akiwauzia. Hii ni 10 bob, hiyo ni ya 20 bob, hii ni ya 30 bob, hii ni 50 bob. Anazungusha matunda, anauzia watu, anauzia watu maembe, anauzia watu machungwa na mambo kama yale. Na maisha inaendelea. Unapata mzazi wake hana uwezo wa kumlipia karo ya shule, lakini yeye anajilipia. Na wewe baba yako, mama yako amesimama na wewe, amekulipia karo ya shule. Bado umemaliza, ni miaka 3 tangu umalize form 4 na bado unasema hakuna kazi. Au kuenda college au kuenda wapi? Wewe uko college unasoma masaa kama 6 ama masaa 8. Ile masaa ingine ni kulala na kufanya vituko na maovu. Badala wachane na uwe uzembe, uwe uvivu, uingie katika kazi uone Mungu akikuinua. Wachana na uzembe, wachana na uvivu. Biblia inakataa, neno la Mungu linakataa sisi kuwa wavivu. Na ukiwa mtu wa hekima, usimame uambie Mungu nisaidie, utaona venye Mungu atakuinua. Lakini ukiwa wewe ni mvivu na kulala, basi maandiko inasema ya kwamba unapolala, umaskini unakuja kwako, unakuja kama kitu kingine. Nataka nisome kwa Kiingereza usikie huo mstari wa 10 na 11. Proverbs chapter 6 verse 10 and verse 11. The Bible says, yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the ends to sleep. Verse 11, so shall thy poverty come as one that traveleth, and thy want as an armed man. Usingizi tu, kulala, umasikini utakuja kwako. Alafu utakuwa unasema ya kwamba uniachie Yesu, uninyang'anye yote, uninyang'anye yote, uniachie Yesu. Sijui hiyo ufunuo ilitoka wapi.
Ya ati uninyang'anye yote uniachie Yesu. Yesu hata yeye Yesu hataki maskini. Nani alikwambia Yesu anataka maskini? Hakuna furaha kwa umaskini, na hakuna utukufu kwa umaskini, na hakuna neema kwa umaskini. Watu wanaopitia umaskini wanateseka. Watu ambao ufukara umewakalia wanateseka. Toka hapo, unaweza jitoa na Mungu atakupigania, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Nataka tuangalie tena katika hicho kitabu cha Proverbs. Nataka tusonge katika mlango wake wa 30, ikiwezekana tuanze hupo mstari wa 24. Nataka usikie hiyo neno. Nataka usikie hiyo neno. Maana mwaka huu ni vibaya sana uanze na mazito na ukamilishe ukisema huu mwaka ni mbaya. Hapana. Kumbuka wakati unasema ya kwamba uchumi ni mbaya, kuna watu ambao unaona next hapo amenunua plot hapo next, na unaona anainua story building, anainua orofa, anajenga. Wakati unasema ya kwamba hakuna pesa, unaona mtu ananunua gari ya milioni kama 20, na saa hiyo unasema hakuna pesa. Nataka ufikirie sana. Katana na uvivu, kataa kulala, fanya kazi, amini Bwana mabwana anaenda kukubariki na Mungu anakuinua. Kuwa mwaminifu kwa Mungu, usikuwe jambazi wa kuiba sadaka na zaka. Tusome hapo Methali mlango wa 30 mstari wa 24 kuteremka. Inasema hivi: kuna viumbe vine duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Kuna viumbe vinne ambavyo ni vidogo, viumbe vinne vidogo, lakini zina akili sana hapa duniani. Mstari wa 25, tuko katika Methali 30 kuanzia mstari wa 24. Proverbs chapter 30, sasa niko mstari wa 25. Inasema hivi: chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hali. Chungu imerudiwa tena hapa. Nimekuambia chungu ni sisimizi. Siafu, wale ambao mnajua sana, watu wengi wanajua siafu ukisema siafu. Lakini kuna hao wanaitwa chungu. Ni hiyo tu uko. Ati chungu ni watu wadogo. Hapa neno la Mungu linawaita watu wadogo wasio na nguvu. Chungu ni watu wadogo wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa ari. Mstari wa 26. Methali 30 mstari wa 26. Wibari wa watu dhaifu, lakini hujifanyia chumba katika miamba. Sikia huyu mnyama mdogo sana, mdhaifu, hana nguvu, lakini yeye anajifanyia chumba katika miamba, katika njiwe ile kubwa anajifanyia nyumba hapo. Na yeye ni kamdudu kanaonekana kamnyama dhaifu kadogo sana, kasio wabari. Wabari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia chumba katika miamba, kwenye mawe makubwa. Hapo ndio anatengeneza. Kumbuka kwenye miamba hakuna wakati kutakuja hata mawimbi ya aina gani ile nyumba ibomoke. Hakuna wakati kutakuja mvua ya aina gani ile nyumba ibomoke. Kwenye mwamba ni pali ambapo ni strong, lakini wao ni dhaifu. Aha, wanyama wengine ni akina nani? Mstari wa 27 unasema hivi: nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Najua nzige mnawajua, locust. Hawana kiongozi, hawana mfalme, lakini wao huenda pamoja vikosi na vikosi. Lakini wewe mwanadamu unapata ya kwamba lazima uongozwe, lazima uambiwe enda hivi, fanya hivi, pitia hii njia, aha, hapa unakosea, na mambo kama haya. Wale hawana mtu wa kuwaambia unakosea ama unafaa kwenda vile, wanajua kama tunaenda hivi, tunaenda hivi na tunaenda pamoja. Wewe ambao ni muombaji kanisani, ukisikia kanisani kumetangazwa ni wakati wa fasting, ni wakati wa fasting, wewe lazima usukumwe. Kwani fulani hujaanza fasting? Mtumishi wa Mungu, mimi nitaanza Wednesday. Mtumishi wa Mungu, mimi nitaanza Friday.
Watu wale wengine wanaendelea kufunga, wewe lazima ukuwe na kiongozi wa kukusukuma ndio ufunge uombe. Kila Jumapili jioni tuko na maombi. Wewe hauwezi fuata hiyo, lazima unafuatiliwa na mtumishi ama kiongozi fulani. Kwani unataka kwenda nyumbani na unajua tuko na maombi jioni hii? Ona hawa viumbe wadogo, locust, nzige, ni wadogo sana na hawana mfalme, hawana kiongozi, lakini wao wanajua kama ni kwenda tunaenda pamoja. Wewe kazi yako tu ni masengenyo, kusengenya. Oh, mliona mama mgeni alikuja na kitambaa, mliona dada fulani alikuja na viatu za bei zile za Hong Kong, sijui amejipaka wanja, sijui nini nini. Badala ya uende na watu wale wengine vile wanaenda, unapata ya kwamba wewe una kiongozi. Wewe unataka watu wengine wameenda kufanya kazi, wanaamka saa 11 wakitafuta kazi, wewe umelala. Tazama au nzige. Nzige ni wanyama tu wadogo, viumbe wadogo, lakini wao hawana kiongozi, lakini wanaamka, wanajua kama ni kwenda wanaenda pamoja, vikosi kwa vikosi. Wewe nini ambayo inafanya unalala? Watu wengine wakienda kanisani, wewe umelala. Wewe ndio unakujanga late, hata hujui kulisoma kitabu gani, hujui kulihubiriwa aje. Wewe kazi yako ni kukujanga ile saa ya maombi. Najua nikifika apostle ataniwekelea mkono, kama kuna mchawi aliniroga, hiyo urogi inaisha. Oh, mimi nataka nikuje ile masaa. Wewe huwezi kuja ukae hivi usikize neno la Mungu, usifu watu wengine wakiabudu na kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Wewe huwezi kujihusisha, unapata ya kwamba umelala. Wachana na uvivu. Uvivu umegharimu watu wengi mateso na wamekuwa maskini, wamekuwa fukara kwa sababu ya uvivu. Tazama hawa wanyama wadogo ambao ni nzige. Wao wanajua wanaenda kwa kikundi, wanaenda pamoja, na wanajua wanaenda kwa vikosi na vikosi. Huo mstari wa 27 katika kitabu cha Mithali mlango wa 30. Mlango wa 28 unasema hivi: mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo machumbani mwa wafalme. Unaona ya kwamba buibui anatengeneza kinyumba kizuri na ako katika mambo mengi sana, maadui wengi wanapita na nini na nini, na yeye unamuona pale anatengeneza tu, anatengeneza kanyumba kake, anatengeneza nini, lakini ako katika hatari ya wafalme wengine, maadui, lakini anasimama anafanya kazi. Na wewe ni vizuri usikubali kunyanyaswa na adui. Usikubali kunyanyaswa na adui aweke uvivu ndani yako. Wacha kulala. Watu wengine unashindwa, kwa nini fulani anaamkanga saa 11? Wa saa 11 ikifika, nilikuwa ninachunguza wakati nilikuwa Nairobi, nilikuwa nachunguza wale watu wa kule Gikomba, na hiyo ni miaka mingi imepita. Unapata ya kwamba saa 9 asubuhi unapata ya kwamba kuna mtu anakuja kwa hoteli anasema niwekee ugali, niwekee githeri. Sio saa za breakfast. Yule mtu amefanya kazi, amebeba mizigo, amefanya kazi masaa hiyo. Wakati huo ndio anahitaji chakula apate nguvu tena aendelee na kazi. Saa 9 asubuhi wewe umelala, kuna mtu anakula ugali saa hiyo. Saa 10 na saa 10, saa 11 kuna mtu saa hiyo anaitisha githeri. Hawezi kunywa chai tu na maandazi, maana ameshafanya kazi. Na wakati wewe umekanyanga blanketi, wakati wewe unaamuka, watu wengine ndio unaona wanalala, kumbe walishafanya kazi yao, walishapata kile wanachohitaji, na wakati wewe umelala. Kama wewe Mungu amekusaidia, umepata biashara yako, iwe ni duka, iwe ni biashara kidogo ambayo unaweka, make sure ya kwamba wakati watu wale wengine wamelala, kama pahali huko kuna security, kama security ni mbaya it's okay, lakini kama kuna security, amka saa 11. Wale watu wanaamkanga wakipitia hapo nje ya duka yako, wauzie saa 11, saa 12. Kitambo wale wengine wafungue duka zao saa 1 na saa 2, wewe ulishauza na ukatosha. Ukianza kucompete na wale wengine, unapata ya kwamba wewe already umejiwekea pesa. Ngojea tena, endelea tu na duka yako. Wakati watu wale wengine wanafunga saa 1, saa 2, saa 3, wewe endelea. Kama kuna security ya kutosha mahali ambao duka yako iko ama biashara yako, endelea kuwauzia.
Hiyo masaa unauzia wale wengine ambao wamechelewa, unapata ya kwamba umejiwekea. Lakini mambo ya usingizi wachana nayo, mambo ya uzembe wachana nayo, mambo ya uvivu wachana nayo, na Mungu atakubariki. Uko hapo unaamini Mungu, siku yako ni leo. Toka, fanya ile kazi, hata kama ni kazi ndogo, iwe ni kupanguzia watu viatu, kuchoma mahindi, kuuza mayai, kuzungusha zile sausage na smoky na mambo kama yale. Usikae chini na Mungu atakubariki. Enda ununue nguo hata kama ni chachi Gikomba, zungusha, uzia watu na utaona venye Mungu atakuinua. Na ukuwe mwaminifu kwa Mungu, weka Mungu kwanza, madhabahu ya Mungu. Kuwa mwaminifu kulipa zaka yako na sadaka zako kwa Mungu ili madhabahu ikutetee. Adui anapoinuka na nguvu za giza zinapoinuka, upate kuna madhabahu yananena juu ya maisha yako. Mungu akubariki na akutendee makuu. Je, uko hapo unataka kumpokea Yesu? Ungependa kuokoka? Uko hapo, nataka tuombe pamoja nawe. Rudia baada yangu, sema: Bwana Yesu, nisaidie, nihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba msamaha. Nioshe kwa damu yako Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu. Futa majina yangu kutoka kitabu cha mauti, kitabu cha kifo, kitabu cha uovu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo nimeokoka. Yesu, karibu ndani ya maisha yangu. Roho Mtakatifu nitawale sasa na milele na milele, niongoze. Adui wewe shetani na mapepo na kazi zenu nimewakataa na wakana kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo mimi nimeokoka, mimi ni wa Yesu Kristo. Navunja kila madhabahu ya kuzimu na maagano yote ya kishetani, na ninafanya agano moja ya damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani juu ya maisha yangu, kunisamehe dhambi na kwa sababu ya wokovu wangu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeamini na nimeokoka. Amen. Kama umeomba hiyo ombi umeokoka, tafuta kanisa linaloabudiwa katika roho na kweli, na Mungu atakubariki sana. Na kama uko maeneo ya hapa Nairobi, hapa Kiambu, Limuru, ama uko Nakuru, ama uko Machakos, mahali ambao unaweza fika hapa, tunakukaribisha sana kuabudu pamoja nasi. Na wale ambao mko mbali, kila wakati tufuate kwa YouTube, tufuate pia kwa Facebook, kwa TikTok, utakutana na habari. Na pia kupitia hii runinga yetu tufuate, na Mungu atakubariki sana. Wewe ni mgonjwa, wewe uko na shida, wewe unaamini Mungu juu ya biashara yako, nataka unyoshe mkono wako tuombe pamoja nawe. Kama wewe ni mgonjwa, guza pahali kuna ugonjwa, nguvu za Mungu zinashuka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia miujiza, ishara na maajabu juu ya watu wako. Tazama watu wameanzisha biashara zao, bariki, bariki kazi ya mikono yao. Tazama huyu ambaye amesikia neno, anaondoka kwa usingizi na kwa uvivu, anataka kuanza biashara yake na kazi yake. Naachilia neema na baraka zako zitawale juu ya maisha yake, maana baraka zako zinatajirisha na hazileti huzuni. Tazama huyu mgonjwa apone, hiyo asma isambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umefungwa na mapepo, funguliwa. Roho ya umaskini, ufukara na kukemea, ondoka kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho laana ya kuingia katika maovu, ya miandarati, ya ulevi, ninavunja madhabahu yenu, madhabahu ya umalaya, uzinzi, navunja ngome zenu, sambaratika. Achilia huyu kijana, achilia huyu msichana, achilia huyu mama, achilia huyu mzee, achilia kazi ya mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Na achilia miujiza, ishara na maajabu. Mahali ulipoinuka umepona. Tembea kwa miguu yako umepona. Masikio yako nimefungua, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo mahitaji yako Mungu aishughulikie. Wewe unataka kwenda ng'ambo, pokea visa yako, ndio hiyo. Natangaza unasafiri mwezi huu. Natangaza.